Fresh mzee. Huko ni fresh.
Wewe mbona pita bila kusalimia?
Nikusalimia wewe nani? Kwani salamu yangu mimi pesa au salamu yangu mimi nakuweka mjini? Alafu wewe mjumbe wewe jiangalie. Unapokutana na mimi siku nyingine uwe na adabu na heshima. Unaelewa Kiswahili wewe? Alafu wewe ujue mjumbe na kumind wewe. Mimi naweza kule kutoa ushahidi wa uongo uongo umbe umbe ulifikiri kama ile kesi mimi nitashindwa. Kwa taarifa yako ile kesi mimi nimeshinda. Alafu pesa ninazo na ninatamba nazo.
Ndiyo mimi mjumbe. Wewe hujui kama mimi mjumbe? Mimi ndio mjumbe kwa taarifa yako. Yaani mimi nakata mbele na nyuma na nitasimama kama mjumbe.
Wewe unachotaka wewe nini? Alafu muda mwingine wewe unajishikilia sipendi shobo.
Na ndio maana nilisimama.
Yaani mimi kwenye mambo yangu ya kutafuta hela sitaki shobo. Unaelewa mjumbe? Sitaki shobo. Ukiniona mimi kwenye mipango yangu kaa pembeni.
Mimi ndio mjumbe bibi kama mstimu. Upo nikisimamia haki na zinakuwa upo.
Sasa ulichosimamia kipi?
Sawa, kwani wewe hujakiona? Hujaona? Potelea kwa jirani.
Eti mimi mjumbe, mimi mjumbe, mjumbe utakuwa wewe.
Shida zako zilivyokubali ukaja kwangu eti leo wewe sio mjumbe. Ha, unataka uogope wewe nani? Ha, nenda mwana kwenda muone vile.
Ukiniona nipo kwenye zangu za kutafuta pesa, kaa pembeni, nitakuharibu.
Ha.
Ondoka hapa.
Eti usiji nini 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 nini. We kacheza nako chezaga mimi ndio mjumbe nambari.
Nadhani mmenielewa, si ndio? Kwa sababu tayari kuna kikosi cha siri kiko mtaani muda wote kitakamata hao na hao askari ambao wanajihusisha nao. Kwa hiyo sisi staili yetu ni ile ile, kuhakikisha kila mtu anakaa kwenye engo yake. Tunapeana taarifa, wako sehemu fulani, wako sehemu fulani. Tumeelewana jamani?
Yeah, tumekuelewa.
Umenielewa? Feti, umenielewa?
Yeah, nimekuelewa.
Poa. Fresh basi. Take care. Mwe makini bwana.
Kaburu. Ndio bosi.
Unaniangusha sana mwanangu.
Kwa nini bosi?
Kwa nini? Nimekupa kazi zaidi ya 5, hakuna hata moja iliyotimia. Tafuta dogo umeshindwa kumkamata. Tafuta mzigo umeshindwa kuuleta. Shida nini? Na hela nakulipa. Shida nini?
Changamoto bosi zinatokea sana kwa sababu kila kikundi ninachokitengeneza kinakuwa weak, yani kipo hakieleweki. Kwa hiyo yani ningepata watu strong, nafikiri kazi hizi zingekamilika faster tu mkuu.
Nimekupa jeshi umesema linafaa. Nimekuuliza zaidi ya mara tatu mara mbili linafaa.
Wale watoto wa mama bosi.
Kwa makini. Nakuaje? Fresh.
Sasa Masoja, hapa naomba tuelewane. Jukumu ambalo tuko nalo sasa hivi ni jukumu zito.
na ni kubwa sana. Kwa sababu kazi ambayo tunaenda kuifanya sasa hivi, watuhumiwa ambao tunaenda kukutana nao wengine wametoka katika jeshi la polisi. Sema walikuwepo ni watu ambao sio waaminifu. Sasa rai yangu naomba nitoe, unaweza kukutana na mtuhumiwa ambaye labda ulishawahi kuwa naye katika depo aina depo moja. Kwa hiyo hautakiwi kumwangalia mtu usoni. Kikubwa kwa sababu ni mhalifu, basi anatakiwa afanyaje? Akamatwe. Na hapa tulipo hatuko mbali na eneo la tukio. Nadhani tunaelewana.
Naona umekuja muda mwafaka kidogo. Nilikuwa namlaumu kijana wangu kama unavyojua. Nampa kazi anafeli, nampa kazi anafeli, nampa hela anatumia. Kazi yangu haiendi. Umeona huyu? Huyu ndo anasababisha mimi niishi. Na ndio maana kesi zangu nyingi wanamaliza. Lakini wewe ni bure.
Ngoja nikwambie kitu kimoja bwana Anani. Siku zote kila kazi inahitaji mtu makini. Ndio maana hata jeshi la polisi haliwezi kumchukua chizi likamwajiri. Linamwajiri mtu mzalendo na mtu ambaye ana akili timamu kichwani. Sasa wewe ukishindwa kuwa makini katika kazi zako utapotea. Sawa. Yaani ukiacha tu mimi kwenye jeshi la polisi kuaminiwa, mimi napata pesa huku, nafanya kazi zangu, namchukua mke wangu tunakwenda vacation, lakini kwa sababu niko makini kwenye kazi. Lakini hili alinifanya mimi nisiwe askari mzuri kwa kuwa makini. Bwana nani?
Mko chini ya ulinzi. Leo ndio mwisho wenu.
Yesu unajidanganya. Sawa. Lopa jao hajawahi kutishwa hata siku moja. Wewe ni mtoto mdogo sana. Jimmy vipi? Ha? Shuti wewe. Shuti!
Jimmy, fanya kazi yako.
Kama ulikuwa unadhani niko hapa kwa sababu ya kukutetea, basi unawaza ujinga. Jeshi la polisi halikuniajiri kwa sababu ya kutetea wahalifu, bali ni kuwa mzalendo na kuwakamata wote ambao mnafanya kazi chafu. Na kwa taarifa yako, ushahidi wa kila kitu ambacho umekifanya ninao na ninamkabidhi bosi wangu leo.
Kwa hiyo wewe snitch, si ndio? Wewe umekuja kwenye snitch, si ndio?
Sikiliza kijana, nikwambie. Kama ulikuwa unakaa na kufikiria kwamba unaichezea serikali, basi serikali ndio ilikuwa inakuchezea wewe. Na nataka ufahamu, hata watu ambao walokuzunguka wengine hawakuwa miongoni mwako. Afande Sam.
Sawa baba. Jambo. Hata huyu
Sikiliza kijana, hatuna muda wa kupoteza. Hey, kamateni.
ukitoka hapo utaona.
Shika ukuta.